Haleluya. Ndiyo, ninaomba nilete neno la Mungu sasa. Uko tayari? Ninachoomba tu nipe usikivu wako, maana nitaongea maneno ya msingi na baada ya hapo tutakuwa tunakaribia na mwisho. Na tunapoanza sasa, neno la Mungu lilikwisha kuombewa. Fungua kitabu cha Zaburi sura ya 84. Zaburi sasa sura ya 84. Tutakwenda kusoma katika ule mstari wa 4 na wa 5 na wa 6 na wa 7. Tutasoma mstari wa 4 mpaka wa 7. Zaburi sura ya 84. Na kama umefika useme amina. Zaburi sura ya 84 mstari wa 4 mpaka wa 7. Biblia inaandika inasema hivi. Naomba utulivu wakati huu. Biblia inaandika inasema hivi: heri wakao nyumbani mwako, wanaokuhimidi daima. Heri ambaye nguvu zake zatoka kwako, na njia ziendayo Sayuni zi moyoni mwake. Wakipita katika bonde la vilio, hulifanya kuwa chemchemi. Naam, mvua ya vuli hulivika baraka. Mstari wa 7, kuendelea toka nguvu hata nguvu, huonekana Sayuni kila moja mbele za Mungu. Sema amina. Umeona maneno haya yalivyokaa? Nataka tu kama unaandika, andika usalama wa moyo wa mtu. Usalama wa moyo wa mtu. Kila mtu anajua ana moyo. Tatuongelee usalama wa moyo wa mtu. Ndiyo. Tumesoma mahali hapa. Anasema heri ambaye nguvu zake zatoka kwako. Yaani heri mtu yule ambaye asili ya nguvu zake, tegemeo lake zinatoka kwa Yesu, zinatoka kwa Mungu. Amina. Anasema na njia ziendayo Sayuni zimo moyoni mwake. Wakipita kati ya bonde la vilio, hulifanya kuwa chemichemi. Na mvua za vuli hulivika baraka. Mstari wa 7 anasema huendelea toka nguvu hata nguvu. Hebu sema huendelea toka nguvu hata nguvu. Huonekana Sayuni kila moja mbele za Mungu. Ndiyo. Mungu anaposema heri ambaye nguvu zake zatoka kwake Mungu, anamaanisha nini? Anaongelea juu ya moyo wa mtu, roho ya mtu. Nguvu ya Mungu inakaaga ndani ya roho ya mtu. Roho wa Mungu, Roho Mtakatifu hukaa ndani ya roho ya mtu. Haleluya. Kwa ndio maana nataka nielezee juu ya usalama wa moyo wa mtu. Usalama wa moyo wa mtu haupo kwa vitu alivyonavyo ama kwa vitu asivyokuwa navyo. Napoongelea usalama wa roho ya mtu, usalama wa roho ya mtu, moyo wa mtu huwa haupo kwa jinsi ama kwa alivyokuwa navyo mtu. Unaweza kusema huyu mtu ana vitu hivi na hivi na hivi, ndio usalama wa roho yake. Hapana. Wala usalama wa roho ya mtu haupo kwa vile ambavyo kwa kuwa hana vitu. Tunaenda sawa? Biblia inanifundisha usalama wa moyo wa mtu upo tu kama mtu huyo yuko ndani ya Kristo Yesu. Anamjua Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Kumjua Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako ni mwanzo wa usalama wa moyo wa mtu. Ni mwanzo wa usalama wa roho ya mtu. Haleluya. Ni mwanzo wa usalama. Hebu sema usalama. Maana ya usalama tunajua. Haleluya. Haleluya. Ndiyo. Ndiyo. Wako watu wengi sana wanatembea na wengine wanafanya kazi, lakini barabara za mioyo yao imeharibika. Wako watu wengi sana wanafanya kazi, wanatembea, Wanaenda huko na kule, wana majukumu mbalimbali, lakini barabara, njia za mioyo yao imefanyaje? Imefanyaje? Imeharibika, haiko salama. Barabara ya mioyo yao, njia za mioyo yao haziko salama. Kwa nini haziko salama? Si kwa sababu hawana vitu, si kwa sababu wana vitu. Maana usalama wa moyo wa mtu, nimesema hauko kwa wingi wa vitu ulivyo navyo ama kutokuwa na vitu, hautegemei huo. Usalama wa roho ya mtu uko ndani ya mtu aliyemjua Yesu Kristo. Tunaenda sawa? Na ndio maana kuna baadhi ya wengine pia, hiyo ni grupu la kwanza. Ukiwa ndani ya Kristo, Biblia inasema unakuwa kiumbe kipya. Unapokuwa kiumbe kipya, maana yake kila kitu ni kipya, mpaka na roho yako ni mpya, mpaka na ufahamu wako unakuwa mpya, furaha yako inakuwa mpya, hatua zako lazima ziwe mpya, baraka zako lazima ziwe mpya. Kwa nini uko ndani ya Kristo, sio nje? Swali linakuja, mbona kuna watu walioko ndani ya Kristo Yesu, lakini ndani ya mioyo yao barabara zao zimeharibika? Swali, Biblia inajichanganya? Biblia haisemi kweli? Neno la Mungu ni amina na kweli. Neno la Mungu limehakikishwa mara 7. Haleluya. Sasa kama neno la Mungu ni kweli, shida iko wapi Sumbe? Tatizo liko wapi na nampenda Yesu? Tatizo liko wapi na nimejitoa kwa Yesu Kristo? Lakini kwa kweli barabara ya moyo wangu haujakaa vizuri. Leo nina majibu yako. Sema amina. Leo Bwana ameachilia majibu yako. Uko tayari? Uko tayari? Ndiyo. Bwana atayajibu maswali hayo na utakuwa ni mwanzo wa kuwa wewe tofauti. Ndio maana nataka nikwambie, Mungu alipomuumba mwanadamu hakumuumba anayetembea na mwili wa damu na nyama kama mimi na wewe. Unavyoniona hapa natembea, unasema hiyo ni sura ya huyo pastor. Mungu hajaniumba hivi kwanza, hajakuumba wewe hivyo kwanza. Mungu alipokuumba alikuumba wewe roho kwanza, roho ambaye haina mwili. Mungu anapotaka mtu awe mzima, anahangaika na roho yake kwanza, anaiponya roho kwanza, anaifungua roho kwanza. Ndio maana Biblia inasema mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita. Unajua anasema ya kale yamepita. Oh, moyo wa mtu unaweza ukaharibika ukiwa na mambo ya kale. Moyo wa mtu unaweza ukaghafilika ukiwa na bidhaa za kale. Kwa nini Sumbe? Biblia inasema katika kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa 17. Inasemaje? Mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Ya kale yamefanyaje? Anaposema mtu anaongelea roho, nafsi na mwili. Ndio anakamilika mtu. Anaposema yuko ndani ya Kristo, maana yake amempokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Ndio maana roho ya mtu inaokoka akiwa duniani. Mbinguni hakuna dhambi. Na ndio maana hata watoto wadogo wanapozaliwa hawana dhambi mpaka wafikie kilele cha kupambanua mema na mabaya, ndio wanaanza kuhubiriwa Injili. Niko na mtu hapo? Niko na mtu hapa? Kwa hiyo inamaanisha nini? Tunapofanya maamuzi Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi, ndio mwanzo wa kutengeneza njia ya mtu iwe salama. Wewe hujawahi kuona mtu ameokoka, anampenda Yesu, lakini moyo wake umejaa vitu vingi. Moyo wako umeumizwa. Moyo ukiwa umeumizwa, nikuulize swali, uko salama? Moyo ukiwa una uchungu, Uko salama? Moyo ukiwa umejaa madeni na hujui kitu cha kulipa, uko salama? Utakuwa na furaha? Tatizo liko wapi? Ndio maana akasema wengine wanatembea mioyo yao ipo jangwani. Mioyo yao iko wapi? Mtu anatembea anajihisi yuko jangwani kabisa. Unakuta amefungwa na maajenti, anatembea anakuta ana uchungu ndani yake kwa sababu amefungwa na maadui. Wengine wanatembea hawana amani. Wanatembea hawana nini? Wana misiba ndani yao, ndani ya mioyo yao. Maadui kazi yao kubwa huwafungia watu baraka zao. Wengine wamefungiwa baraka zao, wengine wamefungiwa baraka za watoto wao. Angetamani mtoto wake naye asome kama ndugu zetu hapa walioshuhudia. Matokeo yake mambo yameharibika. Kwa hiyo mtu kama huyu anatembea, hata kama nchi yetu iko huru, lakini yeye yuko kwenye kifungo. Mambo hayo si ni yapo? Yapo au hayapo? Ndio. Ndio. Wana misiba. Wengine wana misiba ya magonjwa. Wengine wana misiba ya kukataliwa. Najikuta tu unakataliwa. Unakataliwa na afya yako. Unakataliwa na uchumi. Unajaribu kurekebisha uchumi, unakataa. Yaani kama vile unateleza. Biashara ile ile ambayo wengine wanafanya jirani na wewe unajaribu kufanya, inateleza, inakataa. Baraka zinakukataa. Unajaribu kuongea, unaenda kufundishwa na wataalamu wa biashara, wanakuambia nikwambie nini? Biashara ni kauli dada, biashara ni kauli kaka, kauli yako. Oh, unakuja unaurembua na kinywa vizuri, unajaribu kuncheka pole pole, amna. Ndio wanatoroka. Kama una mgahawa, chai inakuchachia. Kama unapika chakula, mama ntilie, umeanzisha mahali, kinanunuliwa siku mbili, siku ya tatu kinachacha. Unajaribu kukipasha na kukifunika na mpaka unawaambia watu kama miaka ya nyuma, sema mtu akija jamani, kwa sababu ndio chakula kuhifadhini, nikikwambia wali jaa, maana yake ujue ule wa jana. Unaanza kuwa tapeli kwenye kazi yako. Kwa nini? Mambo yameharibika. Wangapi wananielewa? Niliingiaga mahali fulani miaka ya nyuma, anamsoma mtu ramani. Akiona huyu sio muelewa sana, namwambia jamani, jamani, hebu fanya haraka, wali jaa. Jaa kabisa, jaza. Kumbe anamwambia weka wali wa jana. Jamani, nimekwambia jaa, jaza. Analetewa wali umewekwa, kumbe wa jana. Mwingine akija ni wa kisasa sasa, sema weka kama inavyotakiwa, ujue ni wa leo. Tatizo liko wapi? Tatizo wamtolee Mungu, wanamtolea Mungu. Tatizo hawaendi kumwabudu Mungu, wanaenda kumwabudu Mungu. Uko tayari? Ndio maana unakuta watu wanatembea hawana furaha. Kwani furaha inakuja kwa sababu na vitu. Ukiona una furaha kwa sababu na vitu, hiyo ni furaha ya dunia hii. Unaijua furaha ya dunia hii? Inakuja kwa sababu na vitu. Lakini furaha ya Mungu, uwe na vitu au uwe hauna, haibadilishwi. Sema amina.
Ndio maana nikasema baraka za watu zimeharibika ndani ya mioyo yao, matokeo ya mioyo yao ikapita mahali pabaya. Japo wanampenda Mungu na hawajui watatokaje katika hilo. Nataka nijifunze sasa siri ya kufunguliwa. Uko tayari? Siri ya kufunguliwa mwenyewe katika hilo. Sema siri ya kufunguliwa katika haya ninayopitia. Kitabu cha Yohana sura ya 14. Siri ya kufunguliwa katika haya niliyoyasema. Kitabu cha Yohana sura ya 14, angalia ule mstari wa 27. Yohana sura ya 14 sasa mstari wa 27. Siri ya kufunguliwa ili moyo wako uwe salama. Siri ya kufunguliwa ili moyo wako uwe salama. Unajua moyo wako ukiwa salama, afya yako itakuwa salama. Moyo wako ukiwa salama, baraka zako zitakuwa salama. Uko tayari? Ndio. Kuna neno linasema hivi, mstari wa 27. Tumefika. Amani na waachieni. Hebu sema amani na waachieni. Rudia tena. Amani yangu nawapa. Sema amani yangu nawapa. Rudia tena. Ndiyo. Niwapavyo mimi sivyo kama ulimwengu utoavyo. Sema niwapavyo mimi sivyo kama ulimwengu utoavyo. Rudia tena. Ndiyo. Mwisho anasema msifadhaike mioyoni mwenu wala msiwe na woga. Umeona maneno hayo? Angalia. Ngoja nianze na mstari wa mwisho. Msifadhaike mioyoni mwenu wala msiwe na woga. Watu wote ambao wana stress, watu wote ambao wanasumbuliwa na hofu, woga, mashaka, kuharibikiwa, hata wakiombewa usiku na mchana, kuna kitu kimepelea ambacho hawezi kupokea kwa sababu ndani yao amani ya Kristo haijakaa ndani yao. Wangapi wananielewa kitu naanza kusema? Hata ukiombewa na kuwekewa mikono na watumishi, wako watumishi wengi wazuri na wanafanya kazi ya Mungu nzuri kwa uongozi wa Mungu, na Mungu anajitukuza. Lakini nataka nikwambie, kama moyo wako umefungwa na uchungu, moyo wako umeharibiwa, moyo wako una msiba, moyo wako una madeni, moyo wako una magonjwa, ni barabara iliyoharibika. Unatamani na wewe kufanya kazi kama wengine, lakini mambo yako hayaendi. Una kifungo, una malalamiko, unajaa hofu na mashaka. Hata chochote unachojaribu kuanzisha unaona hutafika. Yaani unapata hakika kabisa, sijui kama nitatoboa, nachukua pesa hii sijui kama nitalipia. Elewa, ndani yako hujafunguliwa. Unaweza ukatubu dhambi zote unazozijua na ukaomba rehema na sadaka ya ukombozi ukatoa, lakini usifunguliwe. Ukajaribu kusamehe wale waliokuumiza moyo wako, ukaambiwa wasamehe tu Bwana, ukajitahidi kuwasamehe, lakini ni kama mtu ambaye anatonesha kidonda kibichi cha juzi, bado ikawa sio solution. Biblia inasema amani yangu nawapa. Maana yake ni bidhaa adimu. Mungu anaanzia wapi kuja kusimama mbele ya watu wake? Mungu anapataje nafasi wakati ndani ya mtu mwenye moyo uliovunjika, moyo ulio na msiba, moyo ulio na uchungu, moyo uliokataliwa, moyo ulio maskini? Mungu anaanzaje? Mungu anapotaka aanze kumsaidia huyu mtu, ataanza kumfundisha moyo wake utafute amani kwa Kristo, si kwa wanadamu na wala si kwenye dini. Unanielewa kitu nasema? Mungu atakwambia amani yangu na wapeni. Unaweza sema Sumbe tuambie vizuri, na mimi nataka nikwambie vizuri. Kwa nini una uchungu na una Yesu Kristo Bwana wa amani? Maana yake kuna kitu kimeondolewa kikawekwa kitu kingine, hata kama wewe ni Mkristo. Watu wanafikiri kuwa Ndio amemaliza. Mtu mmoja anafundisha, anasema ukiwa ndani ya Kristo hakuna laana. Na mimi nataka nikwambie ndio hakuna laana, lakini kuna kufunguliwa kutoka hiyo laana ili usiwe na laana. Sema amina. Kama hakuna laana, magonjwa yanatoka wapi? Magonjwa ni baraka au ni laana? Wakristo wanayo au hawana? Watu wa dini zote wanazo au hawana? Unaposema hakuna laana, wana magonjwa, unatuelezea nini? Una state nini? Sema amina. Sema amina. Wangapi wamewahi kutembea mioyo yao inawaka moto, mioyo yao haina amani? Unaona? Nikuulize swali, ina maana wewe humpendi Yesu? Ina maana wewe huna Roho Mtakatifu? Ina maana wewe sio Mkristo? Tatizo ni nini? Vita vyetu si vya damu na nyama. Vita vyetu si vya damu na kuna kitu kinachoitwa shetani na watendakazi wake. Sema shetani na watendakazi wake. Shetani na wajumbe wake. Wana kazi gani? Shetani na watendakazi wake wana kazi gani? Kazi yao kubwa ni kupingana na mwili wa Kristo. Ni sawa si sawa? Na Yesu naye anasema vita vipo wanangu, msiogope. Mimi nimeushinda ulimwengu na ninyi mtaushinda ulimwengu. Swali, kwa njia gani? Kwa njia mojawapo Yesu anasema hivi, nitakufundisha, jicho langu likikutazama, nitakuongoza katika njia ipasayo kuifuata, na kufundisha njia ambayo hata kama ulifungwa miaka nenda 40, leo nafunguka. Haleluya. Nataka nikwambie haijalishi Bwana. Leo wanaotoa ushuhuda siku zilizopita walikuwa wamefungwa, walikuwa wameharibiwa my friend, walikuwa wamechakazwa, afya zilikuwa zimeharibika. Tatizo ni nini? Mungu anaposema neno, Mungu ni roho. Mungu ni roho, anaanza kuzungumza na roho yako. Akiongea na roho yako na ukakubali, inafunguliwa. Inapofunguliwa, amani ya Kristo inaingia ndani yako. Wangapi wananielewa kitu nasema? Ngoja nikwambie, anaposema amani na wapeni, maana yake hauna. Amani yangu na wapeni, maana yake hau, lakini Mkristo. Nasema hapana, Sumbe ninayo. Kwa nini una uchungu? Hiyo ni amani. Kwa nini una msiba moyoni? Hiyo ni amani. Kwa nini unashindwa kusamehe? Hiyo ni amani. Kwa nini una magonjwa kwenye mwili wako na Yesu ni Bwana? Hiyo ni amani. Maana yake katika ulimwengu wa roho unaweza ukapigwa vita, ukanyang'anywa njia ya Kristo kuja kukusaidia. Labda niseme hivi utanielewa. Unaweza ukapigwa vita katika ulimwengu wa roho, ukanyang'anywa njia ambayo Yesu anajia moyo wako. Ili ujue hivyo, umepokea njia ya adui kuja kwenye moyo wako. Adui kuja kwenye moyo wako, ujue ameshakuja kwenye moyo wako, una uchungu ndani yako. Na kuuliza, ufalme wa Mungu ni uchungu ndani yako? Ufalme wa Mungu ni uongo ndani yako? Ufalme ndani wa Mungu ni hofu, mashaka ndani yako? Basi umepigwa kwenye ulimwengu wa roho, ukasogezewa njia ya Kristo ya amani ambayo Yesu ndio anaijia, ukaletewa umbea ndani yako, ukaletewa uongo ndani yako, ukaletewa uchungu ndani yako. Nasema unajuaje Sumbe? Na mimi nataka kuuliza swali, ukiwa na njaa unajua au hutajua? Ikiwa njaa inauma ama una kiu ya maji, unajua na kiu au hujui? Na wewe unajua kwa sababu unabeba uchungu. Ni hiyo sio mlango wa adui, huo ni mlango wa adui, sio mlango wa Yesu. Unanielewa? Na Yesu anafundisha, anasema hivi kwenye neno lake, anasema hivi, Nitalijenga kanisa langu na milango ya kuzimu haitalishinda. Kwa hiyo Yesu anajua wazi, analitaarifu kanisa kwamba kuna milango ya kuzimu inayosimamiwa na shetani na mawakala wake, shetani na wajumbe wake, shetani na wachawi wake, shetani na waganga wake, ambao kazi yao usiku na mchana wanapambana na kanisa. Ni sawa si sawa? Usiku na mchana wanaliloga kanisa. Usiku na mchana wanaloga vipawa na karama, wanaloga baraka za watu, wanaloga watoto wa watu. Sasa Mungu anasema nitakufundisha. Maana yake unanifundishaje? Nikakwambia sasa nakupa siri. Siri moja wapo ni kwamba ukiona huna amani, elewa umeshapigwa kwenye ulimwengu wa roho. Wewe unayengojea ndoto, wewe unangojea maono, unangojea maono ya nini? Unangojea ndoto ya nini wakati tayari una vitu physically vinaonekana ndani yako? Viko wapi? Si nina uchungu. Soma kwenye Biblia, Mungu ana uchungu. Si una hasira? Soma kwenye Biblia yako, Mungu amejaa hasira kama wewe. Wangapi wananielewa kitu nasema? Unapoeleza vitu kama hivi, watu wengine wanajisikia vibaya, kama vile unawakanyaga vichwa vyao. Nataka nikwambie, Mungu ana wivu na wewe. Mungu ana wivu na roho yako. Ndio maana shetani anachofanya ili alikamate kanisa, anakupelekea sengine kukukosanisha na watu. Ukishakosana na watu, yeye ndio anakuja kukuloga. Kwa nini? Kwa sababu Mungu si wa faraka. Ukishafarakanishwa, yeye analeta mlango wa kwake kukuambia Yesu, sogea pole pole. Unaona bidhaa yetu imekubaliwa? Sisi ndio tunaingia kwake pole pole. Unatembea ukimwambia mtu samehe, ambia wallahi simsamehe. Wallahi simsamehe. Paka mbele ya akhera. Simsamehe. Amenifanyia hili baya, ameniulia mtoto wangu, amefanya hivi, nitamsameheje mtu wa namna hii? Shetani anasema yes, ningekukamata wapi? Nakwambia hivi, hata kama ulikuwa ni mgonjwa huwezi kupona. Hata kama ulikuwa na madeni ndio unaendelea kudidimia. Kama ulikuwa na laana hufunguki kamwe. Kwa nini? Una bidhaa za shetani. Na mimi nataka nikwambie, na mimi natangaza ufalme wa Mungu, upate bidhaa ya mbinguni, mambo yako yawe safi. Oh haleluya. Sema mimi kama unanielewa. Kama mabenki yanatangaza biashara zao, na mimi Sumbe niko hapa natangaza bidhaa za mbinguni, ukizipokea leo unapata muujiza wako. Haleluya. Wewe hujajua vita vinavyopiganwa kwenye ulimwengu wa roho bwana. Watu wengine wanaweza kukuzika, wanafanya ibada wanakuzika, wanasema fulani bin fulani, una ghorofa mbili, una mashine tatu ndio, una magari mafuso ndio. Sawa. Wanakaa tu wamechukia, wanaita jina lako, wanakaa wanakufukia. Niliwahi kumfungua mtu mmoja ambaye amefukiwa. Alafu anasema hata kaonekana baada ya muda miezi mitatu minne mitano, ghafla biashara yake inaanza kuharibika. Leo nasikia chuma imeharibika, hujakaa sawa, tairi imepasika, hujakaa sawa, unasikia mtoto amepata ajali, ikawa ni balaa blue. Unashindwa uzuie wapi, unashindwa usimamie wapi, mtu unachanganyikiwa. Unapochanganyikiwa, wao wanapata njia ya kuja pole pole. Wanasema walijifanyaga wewe ni Mkristo, tunakuja basi. Wao walikuwa wanatujia kwa jina la Bwana Mungu wako, sisi tunakujia sasa na jina la Mfalme Baali, tunakuja kukumaliza. Saa hiyo Yesu hawezi kukutetea. Kwa nini? Umepokea uchungu ndani yao. Ni barabara ya kuzimu, ni barabara ya shetani. Umepokea hali ya huzuni ndani yako. Mungu anasema hiyo barabara sio ya kwangu. Huyu mtu ambaye ameingiza ukakubali ndio ambaye mpaka umtoe, na namna ya kumtoa asema amani yangu na wapeni. Maana yake kama taji nitakuja, njia ya kuja ni amani. Wangapi wananielewa kitu nasema? Kuna mtu mmoja akaniambia, Bishop Sumbe, nikamwambia naam. Mimi unavyoniona nimeshindwa kusamehe. Nimeshindwa kufanyaje? Samehe. Unajua usimkemee mtu haraka. Kama wewe una neema ya Mungu uliyoitiwa kwa ajili ya roho za watu. Kama hujaitiwa roho za watu wezi. Kwanza roho za watu kabla hazijakusikiliza, zitakuja kukusikiliza baadaye, zenyewe zitakuchallenge. Baada ya kwenda kukamata ile mali, wale watu wakabanwa vizuri na usalama ama na polisi, walipobanwa vizuri wakasema ni fulani. Ijapokuwa ameruka, lakini ukweli ndio huyu bwana alikuja kuchukua kitu changu fulani, hakunirudishia.
Mpaka leo tuna kesi. Sasa mimi nalipenda neno la Mungu na nimeamua kuokoka kwa hiari, lakini kusamehe nimeshaachia. Lakini juu ya huyu ngumu. Juu ya huyu ni nini? Wewe utafanyaje? Na kweli ametendewa, sio anasingizia. Wewe unadhulumiwa chenji tu na conductor wa daladala, unalaani. Watu wamefanyiwa mambo mabaya. Chenji tu na conductor sema, "Hey, utamwona Yesu wangu." Shindwa. Watu wamefanyiwa vitu vibaya, ananiambia nisaidie. Nimesikiliza mafundisho yako lakini nimeshindwa. Na mimi nikamwambia rafiki yangu, asante kwa moyo wako kuwa wazi. Asante sana. Maana usingekuwa wazi nisingeweza kujua. Sasa akasema sawa, umeshaujua sasa nisaidie. Nikamwambia niache nimuombe Mungu. Nikamwomba Mungu. Bwana kaniambia mimi ni mfalme wa amani. Ni Mungu mwenye nguvu. Si amesema kwenye Isaya sura ya 9 mstari wa 6. Tusome hapo tu. Kuna kitu tunajifunza, karibu nafika mwisho. Itakusaidia sana. Nataka nikwambie hata kama biashara yako imeharibika, baada ya leo nenda kafanye biashara yako. Hata kama watoto wako wameharibika, baada ya maombi ya leo nenda kasubiria watoto wako. Sema amina. Kama watoto wako katika ukoo wako ukoo wenu wote hawajawahi kwenda sekondari, ukoo wenu wote hawajawahi kufaulu mitihani ya kidato cha juu, nataka nikwambie baada ya maombi ya leo, wewe andaa mkono wa Mungu kavua juu ya watoto wako. Haleluya. Naomba unisomee huko, pray God. Somee. Soma mstari wa 6 na mpaka wa 7. Isaya sura ya 9 mstari wa 6 mpaka wa 9 mpaka wa 7.
Maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume, na uweza wa kifalme utakuwa begani mwake.
Ndio. Ndio.
Naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu,
Mshauri wa ajabu,
Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa amani.
Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele. Mpe Yesu makofi. Mfalme mwenye nguvu, Baba wa nini? Baba wa nani? Ni Baba. Hapa amechukua cheo, ngazi ya juu. Mungu ni Baba. Asema Baba wa amani. Akanifundisha akaniambia, mrudie yule mtu mwambie hivi, aniombe mimi amani yangu. Siku zote ananiombaga mahitaji yake. Biblia inasema ombeni mtapewa. Nampa mahitaji yake. Siku zote ananiomba nipiganie maadui, nampigania. Lakini adui aliyemkaribisha ndani mimi siwezi kupata nafasi mpaka aniombe amani yangu. Mfundishe aombe amani yangu. Akaniambia amani ni njia. Biblia inasema Yesu Kristo ndiye njia, kweli na uzima. Mtu haendi kwa Baba isipokuwa kwa yeye. Akaniambia mimi niliye njia, kweli na uzima, pia mimi ni Baba wa amani. Mtu huyu amenyang'anywa amani na ni mlango wa adui ili kumpiga. Mtu yoyote anayetaka kuuawa na shetani na wachawi na waganga, hata kama wanaenda kusoma nyota yako kwa waganga, hata kama wanapeleka jina lako kwa waganga, mahali popote tu tafuta waganga waliko, mahali popote maagenti walipo, mahali popote ambapo kuzimu inajifunua, wanaua watu kwa njia hii. Sema ni kwa njia hii. Namba moja, wanaenda kukuvurugia amani yako. Namba moja, wanaenda kukuvurugia amani, wanakuondolea furaha, wanakuondolea amani. Kwa hiyo wanalitaja jina lako, wanasema avurugikiwe. Wanatoa na sadaka zao, wanakufukia hata kukufukia. Wanaweza wakakuzika, hata wakazika mgomba, wakazika jiwe, wakasema huyu ndio fulani, kama anavyozika jiwe maisha yake yazikike kwisha.
Unakosana na hili, unakuta hii mikosi na balaa inaanza kukufuatilia. Ikikufuatilia unashindwa kusamehe. Utasameheje? Umeshakamatwa kwenye ulimwengu wa roho, na wakikukamata kwenye ulimwengu wa roho huwezi kupambana nao, kwa sababu mtu yeyote akiwa gerezani anahitaji mtu ambaye hayuko gerezani ndio amfungulie kwenye gereza. Umenisikia kitu nasema? Mtu yeyote aliyewekwa gerezani, hata gereza la kibinadamu, hata kama yuko huko yuko salama, hata kama yule kule anakula, lakini hawezi kutoka mpaka awepo mwenye nguvu aliyemweka gerezani, ama atokee mwenye nguvu na mamlaka, ndipo atasema mtu huyu atoke gerezani kwa oda, anatoka ndio anakuwa huru. Unanielewa? Na mimi nataka nikwambie kuna watu wengi leo hii wanatolewa kwenye hayo magereza ambao adui amewafunga. Shetani amezidi, maana anawafunga wana wa Mungu kwenye ulimwengu wa roho. Anakuvuruga, alafu ghafla biashara yako haiendi, anakuvuruga huduma yako haiendi, anakuvuruga na kuambia matokeo huyaoni tena. Nini kitatokea? Unaanza kuchafukiwa, unaanza kulaumu. Wangapi wamenielewa? Bwana akaniambia mfundishe amani, mwambie aombe amani. Akaniambia mimi ni amani, Mungu wa baba wa nini? Wa amani, si ndio hivyo? Akaniambia akiniomba mimi amani nakuja, kwa sababu nikiombwa naitika, nakuja kwa ruhusa yake. Ndio maana shetani naye akimkamata mtu, hata Mungu akienda, Mungu ni wa utaratibu, Mungu ni wa sheria na kanuni. Hata shetani akiwa pale, Mungu, shetani amwogopi Mungu. Wakati amemkamata mwana wa Mungu au mteja wa Mungu, Mungu naye atakuja kumfungua kwa sheria ya Mungu. Unanisikiliza kitu nasema? Ngoja nikwambie, shetani alipomkamata Adamu na Eva kwenye bustani ya Edeni, akamdanganya tu, na waliambiwa msile, mkila mtakufa, si sawa? Walipokula yale matunda walikufa. Ndio kwanza shetani akakaa akanawiri hapo kwenye bustani, akasema sasa hamjajua. Akasema, mbona mimi niko uchi? Adamu akasema, mbona niko uchi? Mke wake anasema, na mimi niko uchi. Akasema, hamjajua mimi nimeshakuwa mkubwa wenu hapa. Acheni ujinga. Si mlipewa sheria mkakataa kuishika. Sasa mnafanya nini? Kaa hapo hapo, mimi ndio nimekutawala. Angalia, Mungu anakuja na njia yake kuja kuzungumza na watoto wake. Wakati Mungu anakuja, shetani amekaa tu kama bouncer. Anambia Mungu, wewe una nguvu, hata ukiamua sasa hivi nayeyuka. Lakini sheria baba, sheria, sheria ndio inakufunga mwenyewe. Sheria. Mimi ni mwembamba sana. Sheria. Umesema unaliangalia neno lako, kumbuka sheria. Sawa si sawa? Ndio maana wakati amefika hapa anamuita, Adamu uko wapi? Niko huku nimejificha. Halo, umejificha kuna nini huko? Niko uchi. Nani amekwambia uko uchi na mimi nimekufunika na utukufu wangu? Umeshaondolewa na nani? Shetani. Amekujaje? Si huyu mwanamke. Imekuwaje? Amenipa ile tunda. Alafu shetani yuko hapa anatikisa mkia wake tu. Shetani ni mwembamba, amekaa hivi kama kijiko. Tena anamwangalia Mungu pole pole. Anamwambia Mungu, mimi najua wewe kwangu hakuna rehema, umeshanihukumu milele, kifungo milele, lakini sheria, sheria, sheria baba, nimewanasa, mimi ndio Mungu wao. Si Biblia inasema katika Wakorinto wa kwanza sura ya 4, Wakorinto wa pili sura ya 4 mstari wa 4, Mungu wa dunia hii amewapofusha watu fikra zao ili nuru ya injili isiwazukie. Unaona eh? Umeona hapo? Kwa shetani akamhamisha. Na mimi nataka nikulete nikwambie hivi, umeona njia za shetani anavyokuja? Umeona? Shetani alienda kwenye bustani ya Edeni kwa utaratibu. Akakuta Mungu analinda kila kitu. Alafu akamuuliza, eti Mungu amesemaje? Anataka kujua kwanza wewe una maono gani? Wito wako ni nini? Biashara yako ni gani? Una watoto wangapi bwana? Wamefanikiwa kiasi gani? Una hela yote benki? Ndiyo.
Una magonjwa gani? Nina ukimwi, nina TB, nina ulcers, sijui nina vidonda vya tumbo, sijui nina pressure. Unayo? Una ahadi yote ya Mungu? Namwamini ataniponya. Wapi? Vuka Yordani. Anacheka kwanza, ana plan. Anasema mtu huyu ana maagano. Sasa tufanyeje? Nani shoga yake wa karibu? Anataka akupige ule muujiza usije. Asikiaye nafahamu. Anataka akupige baraka zile zisije. Wewe unakaa unasema Mungu ameahidi naenda kumiliki. Unaona wengine nao wanashuhudia hapa. Unasema na mimi ni zamu yangu. Unaona mipango inakaribia kabisa. Unaona hii ni dili Mungu ameileta. Nakwambia mwaka huu natoka. Na natoka. Unamshukuru Mungu, unamshukuru Mungu. Yeye shetani anasema ana ahadi. Rafiki yake ni nani? Anasema rafiki yake ni huyo. Ndio wako close, ndio wako pamoja yeye. Ya, siri yake ni ya huyu, huyu ni sawa. Ghafla shetani anachoma utambi huko. Anampa tafsiri mbaya. Inazushwa uongo. Ambia fulani ndio amesema wewe ni mbaya. Fulani ambaye ni shoga yangu kabisa. Shoga. Huyu amesema tena wewe ni mchawi. Anakuja mjumbe ambaye na wewe unamwamini. Anaweza akatumwa mtu ambaye anaweza kajiita kwa jina la mtumishi. Akasema Mungu ameniambia huyo ni agent mkubwa. Wewe moyo unapasuka pa. Kulia mbele za Mungu naye huwezi. Wewe unaangaliaga wanadamu. Biblia inasema amelaaniwa mtegemeaye mwanadamu ambaye ndani ya moyo wake amemwacha Bwana. Unapokutolea unabii, maana yake na moyo wako ndani yako uthibitike, kitu kikwambie yes ama hapa no. Lazima ukae mbele za Mungu, lazima uthibitishiwe ndani yako. Kwa hiyo mtu anakuja kwa kuvuruga, kumbe ni plani ya nani? Shetani anahangaika ili wewe baraka zile zisije. Umekaa una ukimwi, umekaa una TB, unakaa sijui una vidonda, umekaa sijui una uvimbe, umekaa sijui una nini, umechanganyikiwa na unangoja ahadi ya Mungu. Shetani naye anatafuta kukuvurugia. Maana Mungu anaenda kwa sheria na kanuni. Kwa hiyo anakuchanganya. Anambia ukija kukutana na yule mtu anasema, dada sasa Bwana asifiwe. Anambia asifiwe na kwako. Yaani asemi amen na wewe Bwana asema Bwana asifiwe, asifiwe na kwako. Kuna nini dada fulani? Wewe niache. Sikaagi na maagenti mie. Unaniona mbaya? Nina Mungu. Hey, kumbe umeambiwa. Shetani anaharibu wale watu wazuri. Baada ya muda ukishachukia namna hii, si tayari umechukia? Si tayari umechukia? Ukishachukia ni silaha. Unamleta shetani mwenyewe, anakuja mwenyewe mzima mzima moyoni mwako. Akasema tumepata njia. Mnakuja kufanya nini? Tumepata njia, tutakwambia tukija. Ngoja tuje. Anakuja hapo kwenye moyo wako pa. Akija kazi yake ni kuja kung'oa ile ahadi ambayo ulikuwa unaisubiria. Kama yuko nabii wa kweli ndani ya kanisa, kama yuko mtumishi wa kweli ndani ya kanisa, anapoomba utasikia Mungu anamwambia kama Musa, angalia kanisa lako limejichanganya. Watu wangu wamejichanganya, wamekuwa na chuki, wamekuwa hawanyenyekei, wamekuwa ni waovu. Tubuni basi, maanake mkitubu hizi roho ziondoke. Wangapi wananielewa? Matokeo yake ni nini Sumbe? Matokeo yake unakaa na mtu moyoni badala kukaa na Yesu nani? Moyoni. Unanielewa hapo? Unakaa na mtu moyoni kwa sababu amekufanyia mabaya badala kukaa na Yesu moyoni. Sasa Yesu anapokuja anataka kuja kutimiza, akiangalia anakuta kitu kingine. Nani? Shetani yuko. Shetani amekujaje tena kwa watoto wangu? Anasema baba, fuata sheria. Sheria. Fuata sheria. Umesema unaliangalia neno lako pate kulitimiza. Sasa angalia na hapa, huyu mtu amejikanyaga mwenyewe. Ni kwetu. Mungu anakaa anasema nitamuinua mwinjilisti gani hapa? Nimpe ujumbe. Akimpa ujumbe anakuja kufundisha kitu kama hicho. Anapofundisha watu wako mioyo anasema kweli fulani tu, wewe fulani unipeleke mbinguni, Yesu ndio ananipeleka mbinguni. Na kuachilia kwa jina la, na kuachilia. Ukiachilia unaona unafunguka. Yesu anasema niko karibu kuja sasa. Sema haleluya. Nataka nikutangazie, Nataka nikwambie, mtu yeyote anayefanya biashara ana amani, ana furaha, biashara lazima ilipe. Mtu yeyote anayefanya huduma ana amani na furaha, lazima huduma ilipe. Mtu yeyote anayefanya mitihani akiwa na amani, hakuna stress, lazima mitihani hiyo afaulu. Sema amina kama unanielewa. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ni mfalme wa amani. Ndio maana anasema amani na wapeni. Mungu akikupa amani, adui zako wanakuwa adui zake. Unasema kwa vipi Sumbe? Mungu anakuja kwenye moyo wako kwa njia ya amani. Anaweka kiti cha enzi kwenye moyo wako kwa njia ya amani. Kupitia amani. Mungu anapigana ndani yako kwenda nje kupitia amani. Amani ikiondoka, adui anakaa ndani yako. Amani ikiondoka, adui anakaa ndani. Na adui akikaa ndani yako, hata kama ulikuwa unajenga ghorofa imefika pale, itakaa miaka 5 itapata na ukungu. Kwa sababu tayari kuna kitu kimekuja. Na mimi nataka nikwambie, ukitaka kuuawa na shetani kesho tukuzike, anza kuwaweka watu moyoni. Anza kuwaweka maajenti moyoni. Ukitaka uharibiwe ndoa yako, anza kuwaweka watu moyoni. Hiyo ni njia ya nani? Ya adui kuja kukuharibia. Na mimi nasema hutaharibiwa tena baada ya maneno haya katika jina la Yesu. Haleluya. Maana shetani hajajua. Yeye anataka watu wawe Wakristo tu, lakini apande bidhaa zake ndani ya Wakristo. Ndio maana leo watu wengi wameumizwa na watu wengine. Ukiona mtu mwingine anakuumiza pembeni na wewe ulikuwa unakaa vizuri, elewa hiyo ni mbinu ya adui kutaka kuniteka, na akiniteka baraka zangu sitaziona. Angalia, wote walitoka nchi ya Misri wanaelekea nchi ya ahadi kwa uwezo na sauti ya Mungu, lakini walifika wote nchi ya ahadi kwa sababu gani? Kwa sababu njiani walikuwa wanakosea. Nani anawakosesha? Adui alikuwa anawafuatilia hata kama Mungu alikuwa pamoja nao. Na ukijua ni adui, mbona wakafa jangwani? Na wote walisikia sauti ya Mungu, na walikuwa wanaona wingu juu, na usiku wanaona nguzo ya moto, na wakienda na Mungu. Kwa nini wakafa jangwani? Kwa sababu wakaacha kumwamini Mungu. Ina maana kuna kitu kinakuzuia ufahamu wako usimwamini Mungu. Shetani anaweza kuja tu, kama ni binti unataka kuolewa, hakija yako anakuchochea moto, na kuchochea moto, anakuambia wewe unafikiri una miaka mingapi? 31. Wewe 32, na wewe 33, wewe mimi nimegonga 37. Anakuambia wewe umekuwa bibi. Wewe huolewi. Mimi siolewi kwa sababu ya miaka, ama siolewi kwamba sina ahadi ya Mungu. Ninaolewa kwa sababu nina Mungu. Haleluya. Ninaolewa kwa sababu, si kwa sababu ya miaka. Unapojua na shetani, namwambia shetani, sikiliza, Yesu ni njia ya kweli na uzima. Mimi nakwenda kwa Baba kupokea majibu yangu kwa njia ya yeye. Kwa hiyo hutanisababisha kwa ajili ya miaka. Hata kama na miaka 50 nitaolewa na nitakuwa kielelezo. Hata kama na miaka 60 nitaolewa nitakuwa kielelezo. Unamwambia shetani, sitaki kukaa kwenye mwili, mimi nakaa katika ulimwengu wa roho, napokea yaliyo rohoni. Baada ya muda Mungu anafanya njia. Oh, haleluya. Haleluya. Sikiliza, shetani dhambi yake anayefanya ni kukatisha watu tamaa. Tangu dhambi ya kwanza alipoja, anatumiaga mfumo ule ule. Alipomkuta Adamu na Eva, alianza na Eva kwenye bustani ya nini? Ya Edeni. Biblia inasema akamwambia, unaona mti huu wa mema na mabaya, alikuwa katika mwili wa damu na nyama. Mti huu wa mema na mabaya, Mungu anajua mkila mtakuwa kama yeye. Alafu sio hivyo tu, akamvutia akamwambia, unaona. Alafu anasema mti ule ulikuwa na matunda yanayotamanisha macho. Shetani anatumia sana mwili. Anasema anatamanisha macho. Kama matunda yalikuwa yanatamanisha macho, unaweza ukauliza swali. Swali linasema hivi, mti wa ujuzi wa mema na mabaya ulikuwa ni mti wa namna gani? Sifa yake moja, ulikuwa ni mti ulio katikati ya bustani ya Eden. Biblia inasema. Namba 2, ni mti uliokuwa unatamanisha macho. Watu wanafikiri dhambi ni mbaya. Shetani anawakamataje? Wao wanafikiri anakuja kukamata kwa ubaya. Shetani anakuvutia ufahamu wako.
Shetani akikuangalia akasema, muda wako umeenda. Hebu jiangalie. Ukijiangalia kweli anasema, ala, mbona ni kama kweli. Kwa hiyo nifanyeje? Labda uanze kujikondesha kondesha. Anakuvuruga ufahamu. Na unaanza kujikondesha. Wewe nani amekwambia kuolewa au kuoa mpaka ujikondeshe? Shindwa. Mnanielewa? Ukiona kitu chochote kinakutafsiri katika mwili kinyume na neno la Mungu, kataa hiyo roho. Uko tayari kupokea amani ya Mungu? Haleluya. Uko tayari kupokea amani ya Mungu? Watu wengi wameshindwa kuponywa mpaka wanaona ukimwi ni kama kitu kikubwa ambao Mungu hawezi. Baba askofu, naam. Wewe ukiniombea kichwa hiyo hamna shida. Ukiniombea biashara zinaenda. Lakini ukimwi baba, madaktari wanasema haina dawa. Sasa wangesemaje? Sasa wao ni madaktari, ni wa kweli hao, hawana dawa. Lakini Mungu aliyeumba mbingu na nchi na madaktari aliyowapata na ufahamu huo, yeye ni mponyaji. Yeye anasema mimi ni Mungu nikuponyaye. Anapofika usema akuponyaye, anatengeneza mazingira. Mimi nataka nikwambie ise, hata kama umekaa nyumba ya kupanga miaka nenda rudi, mimi nataka nikwambie hivi, lisikilize neno la Mungu. Wewe acha kuonea husuda watu wengine waliofanikiwa, maana kuna watakatifu wengine ambao shetani ameshawaingia bila wakujua. Wakiona mtakatifu amekaa vizuri na nyumba, wanasema huyu ni agent, siku hizi ni Freemason. Kumbe wao mwenyewe wameshindwa, wameshakamatwa na shetani. Na ukimwambia mthibitishe basi ni Freemason wa namna gani, hajui, anasema hata pastor fulani alikuwa anasema. Kwa hiyo mafrimasoni wao ni wanainuliwagwa, lakini hao wa Mungu wa kweli ni wa masikini. Shindwa. Hivi Mungu aliyeumba mbingu na nchi, ambaye amemfufua mpaka Yesu Kristo, Mungu huyu ambaye anaweka hata madini Tanzania, Mungu huyu ambaye anatupa uhai, Mungu huyu anayetupa mvua, hivi ameshindwa kumtajirisha mtu, ameshindwa kumfungua mtu na ukimwi mpaka eti kwa sababu ni mfrimason? Kama sio kuchanganywa nini? Mtu amebarikiwa tu na wewe umeambukizwa hiyo roho. Unaona mtu amejitahidi anasema, juzi juzi alikuwa maskini, sio bure. Sio bure. Ngoja mimi nikwambie kitu cha msingi sana. Hawajajua vita vya kiroho. Hawajajua kitu ninachokufundisha. Na wanapaswa kuwaombea rehema. Hilo simweke moyoni, ndipo utatesa kwa zamu. Nakwambia usipomweka mtu moyoni, wataangamia wao, wewe utaendelea kumachi. Nakwambia kweli. Biashara zao zitaharibika zote, za kwako itaendelea. Nakwambia ndoa zote zitaharibika, ya kwako itaendelea. Magonjwa yote wengine hawatapona, wewe utapona. Wewe hujajua tu siri. Kuna mtu mmoja nilipoanza hii huduma, mke wangu ni shahidi. Hakuna mtu mwingine shahidi. Ilikuwa ndio tunaanza huduma. Katibu wa kanisa anajua. Yuko wapi katibu wetu wa kanisa, katibu mkuu wa kanisa? Yule yule mama yule kule. Afadhali leo umevaa, umependeza mama. Tupungie mkono. Punga mkono namna hii mami. Punga tu mtumishi. Amen. Shangilie Yesu kwa makofi. Mama huyu alipookoka ilikuwa ndio huduma zimeanza muda si mrefu. Nilikuwa niko kule chini Elkiushini. Zamani wanaita Manyara. Sasa yeye anatoka Ngaramtoni kule sokoni ndani, ndio nyumbani kwake. Ndio tuliona ni mshirika anayetoka mbali. Nikimuona amekuja kanisani namuonea huruma. Oh. Sasa akamleta mtu mwingine. Siwezi kusema cheo chake sababu vitu hivi vinarekodiwa. Akamleta mtu mwingine ambaye amesumbuliwa na tumbo na kizazi miaka 20. Nasema kwa sababu nimeshamuinua kwanza yule. Siongezage neno. Miaka 20 ananiambia hivi na mke wangu, baba anakuambia hivi, mimi nimechoka kuangaliwa uchi wangu na madaktari kwa ajili ya tatizo. Nimefika mahali sitaki kabisa kuona daktari. Nikamwambia lakini si ndio wanakusaidia kutai? Mimi sitaki kabisa. Kama Yesu ameshindwa basi. Ninasikia naombea watu. Nikamwambia ulikuwa unasemaje? Unamwamini Yesu anaponya? Baba nimezunguka. Nikamwambia kuzunguka si ndio maana huenda mikono ya watumishi imekufanya unaishi mpaka sasa? Oh, sijali.
Madam hujafa, ujue hawa watumishi wamekusaidia. Maombi yako yamekusaidia. Umekutana na mimi. Sema ndio, asante. Lakini sitaki kuona madaktari tena. Amesumbuliwa na tumbo na kizazi miaka 20. Miaka. Nikamwambia ngoja kesho njoo asubuhi nitakuombea kanisani. Kwa kuna ibada. Usiku kucha nimekaa mbele za Mungu kutafuta shauri kutoka kwa Bwana. Bwana akanisaidia. Kaniambia muombee Rehema. Nyumbani kwao kuna mizimu imechangia kumfunga yeye, imesababisha kuleta na magonjwa, na yeye si mtu wa kusamehe kwa sababu aliwahi kubakwa. Kwa hiyo ameshindwa kusamehe. Kwa hiyo pamoja na mizimu hiyo roho imemkamata. Ananipenda mimi lakini sina njia ya kupita. Unanielewa? Mungu ni wa kanuni na sheria. Usikie na ufahamu. Sio kila mradi maombi. Kila mtu anaomba Bwana. Kila mtu anaomba wana wa Mungu. Lakini Mungu asipoingilia kati kukuongoza ni bure. Nikamwombea kama Mungu alivyotaka, nikajinyenyekesha usiku kucha, nikakesha kwa ajili yake. Kesho yake akaja na uaminifu mkubwa, yuko akaletwa na yule katibu wetu. Akaja nikamwambia Mungu anakuponya sasa. Nikamwambia na kipindi ana attend KCMC. Hata katibu wangu alikuwa na tatizo fulani ambalo alikuwa ana attend KCMC. Nilipoomba tangu siku ya matatizo lake likaisha na la katibu wangu likaisha mpaka leo. Sema mimi kama unanielewa. Unanielewa? Nikamwambia leo Mungu anakuponya. Unasema Sumbe una uhakika gani? Sikiliza, Yesu alikuwa anatoka baada ya huduma masaa 12, anapanda mlimani, my friend, my sister. Anaenda kufanya nini mlimani? Anaenda kuwasiliana na mbingu kumpa utaratibu. Na mimi niko hapa nina utaratibu. Oh, riaba. Sema amina. Biblia inasema mambo yote yafanyike kwa uzuri na utaratibu. Dini haiwezi kukusaidia. Utaratibu kutoka kwa Mungu peke yake. Mipango kutoka kwa Mungu peke yake, utakuwa salama. Watakutafuta kwa njia moja, watatawanywa kwa njia saba, kwa ajili ya utaratibu kutoka mbinguni. Sema amina kama unanielewa. Mali yako, watoto wako, mume wako, ndoa yako, kazi yako, kiti chako kitalindwa kutokana na utaratibu kutoka mbinguni, si kwa namna yoyote ile. Amen. Nilipomwombea akapona, akafurahi, akatoa na ushuhuda. Ikawa jioni, asubuhi, kama kidonge cha dawa yuko kwa Sumbe. Kwa nini anake jioni? Maana alikuwa anaenda kazini. Weekend anakuja kushinda kwangu. Anasema mimi nimemwona Mungu hapa, niende wapi? Mimi niko hapa. Nikamwambia mama, hapa naona sisi wenyewe nyumba yenyewe mbavu ya mbwa hapa. Na wewe ni mtu mkubwa. Na mimi niache. Niache. Muulizeni katibu huyo. Jioni unamkuta na mume wake hapa. Amefurahi. Hakutegemea miaka 20. Lakini ngoja nikwambie, furaha ile iliishia wapi Sumbe? Baada ya muda akapandishwa cheo kazini kwake. Alipopandishwa cheo wakambana kwenye hiyo kazi. Hataki kuja kanisani. Nikasema hiyo haijalishi, maadamu kuna kanisa liko karibu kule, Mungu amlee. Lakini akawa anatutembelea, anatutia moyo, kaambia sawa. Nataka nikwambie, akawa anaitakia huduma mema. Huduma ilipokuwa inapita kwenye vyuo vyake, maana kuna vyuo vya kimbingu. Ilipokuwa inapita na kufaulu, mbaya ni kupita alafu usifaulu. Nakwambia hivi, pita na ufaulu. Sema amina kama unanielewa. Mpaka tumefaulu. Nataka nikwambie hivi, nataka nikwambie kweli mbele za Mungu. Mtu huyo wakati ambapo Mungu anahamisha kuja hapa, amesababisha kanisa huko livunjwe, anasababisha Mungu anaambia anakupeleka chuo changu na utafaulu, na ukifaulu ndipo itatimia kanisa la maelfu niliyokuahidi. Unajua kanisa la maelfu lazima niandae roho yako iwe kama mimi Baba, niachilie vitu vipawa na nguvu ili usije ukadharau watu wangu. Nitakuletea maskini, nitakuletea vilema, nitakuletea matajiri, nitakuletea wafanyabiashara, nitakuletea wasomi, nitakuletea watu wa serikali, ili kiburi kisije kikainuka na moyo wangu usije ukawa na upendeleo. Nikamwambia Mungu niko tayari.
Sema amina kama unanielewa. Anaambia kama uko tayari, gharama zake hautaenda kama wachungaji wengine. Gharama zako zitaenda pole pole, kama vile unavyoona wasomi. Mkimkuta msomi ana PhD, ana masters. Sikiliza, amekula kitabu, wenzake wananunua suruali, wananunua gauni, wanajenga, yeye anakula kitabu. Akipata pesa matirio yake ananunua vitabu ili asome. Kwa nini? Malengo yake anaenda juu. Lakini huyu mwalimu wa kawaida huku nasari, huku shule ya msingi, yeye hana gharama kubwa, anaweza kwenda chuo miaka miwili mitatu akarudi na akapata ajira na akaanza kula mshahara. Lakini mtu wa PhD, mtu wa masters, unajua anakula kitabu, lazima atoke na nje ya nchi athibitishwe, afaulu na sio afaeli. Akitoka huko anaitwa mheshimiwa. Haleluya! Sema amina kama unanielewa. Lazima uandaliwe mtu wa namna hii kwa ajili ya kukomboa watu wengine, ili aje apewe dhamana ya kimbingu, sio kitu cha mchezo. Wakati nahamia hapa, Mungu akampa maono, akaambiwa mtumishi wangu Sumbe namleta hapa. Anajulishwa, muulizeni yule katibu. Akaeleza na watu wengine, asema jamani, Mungu anampigania Sumbe, analetwa hiyo kanisa hapa, kanisa itakuwa kubwa hilo. Akashuhudiwa kila kitu na Mungu. Mungu alipoanza kunibariki, balaa ikaingia. Akamuita mtumishi wangu mmoja ambaye ni sasa hivi ni shemasi mkuu. Shemasi mkuu yuko wapi? Shemasi mkuu sasa yuko wapi? Yuko wapi? Nakwambia vitu kwa sherehe. Huyu hapa, huyu. Huyu hapa. Akamwambia shemasi mkuu, akakutana naye, ambia vipi? Siku hizi unasali hapa? Sema mimi Mungu amenielekeza, huyu mtu alioteshwa na Mungu. Akaambiwa nenda vuka Yordani. Takuinua, nenda vuka Yordani. Huyu hapa. Akakutana naye, ambia siku hizi uko wapi sikuoni? Akamwambia niko hapo vuka Yordani. Wapi? Kwa Bariki Sumbe. Unaona hilo kanisa linaenda ni Mungu kweli? Wewe unaonaje? Huyo amekuwa Freemason. Hii sio bure. Namfahamu juzi juzi, lakini asemi nimemwombea juzi. Mimi namfahamu juzi, tulikuwa naye juzi, na ni kweli tulikuwa natoka kwangu pale Texas, naenda nyumbani kwake pale, siwezi nikasema anaenda kukata matikiti. Yeye ndio alikuwa amejenga nyumba ya kwanza pale, anaenda kukata matikiti, anaenda kukata ana mapa, ana nini hii pau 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 papai, anakata, tunakula, ananisindikiza, anachota mahindi sado moja ananipa. Lakini leo ananiona mimi ni Freemason. Na mimi nataka nikwambie kuna siku atakuja anapiga magoti, maana mbingu zitamtokea. Sema amina. Haleluya. Inakuwaje Sumbe? Nataka nikwambie hivi, tunashindana kwenye ulimwengu wa roho. Yule mtakatifu wa mtu hana shida, shida ni shetani amempiga kwenye ulimwengu wa roho, amempa tafsiri mbaya. Alafu nataka nikwambie watu wazuri ndio wanaambiwago wabaya, wale wabaya ndio wanaambiwago wazuri. Nataka nikwambie utakuwa mtu mzuri katika jina la Yesu. Utakuwa mtu mzuri katika jina la Yesu. Sasa kama hujui vita vya kiroho, alafu ninapishana naye karibu kila siku. Saa ingine wananinyamazia, lakini mimi najitahidi kila siku. Naambia Bwana asifiwe. Nasema asifiwe na kwako. Mume wake saa ingine anapita, hasa bwana fulani, habari za asubuhi, Bwana asifiwe. Siku moja nikamwambia mama, mtu mwenyewe kwanza amezeeka. Alafu anaacha neema ya Mungu. Alafu unaninyamazia mimi kila siku natoa salamu, wewe unaninyamazia. Na nataka nikuambie maisha yangu yote. Hiyo yote shetani ananitafuta ili moyo wangu kasirike na mimi niwe na kiburi. Nikipata kiburi kidogo ni njia ya shetani, atanipiga na hawezi kunipiga maana nimeshajigua, kwa sababu mbingu zinanifundisha. Oh, hallelujah. Sema amina kama unanielewa. Mungu analijenga kanisa kwa neno lake. Wewe umeweka watu mioyoni kwa sababu wamekunyamazia, na wewe unanyamaza. Alafu nataka uwe mtu tofauti. Wapi? Hata kama una degree, usipofuata hizi kanuni utakuja kutawaliwa na wenye diploma. Kwa nini? Hujajua vita vya kiroho. Wewe hujaona sasa hivi watu wenye degree walikuwa chini, wenye diploma wako juu wanawaongoza. Tena viherehere hujawahi kuona. Si ametokeaga?
Na wengine wanaforge vyeti. Unanielewa? Wameinua vyeti. Mimi sio mwanasiasa. Mimi nataka nikwambie hivi, wengine waliforge vyeti kwenye awamu zilizopita kuna waziri alikuwa wakagundulika na vyeti hewa. Ikabidi ajiuzulu. Ilitangazwa. Hiyo ilitangazwa na serikali, sio kiroho. Si ni sawa? Sasa watu wengi hawajui. Sikiliza. Katika ulimwengu wa roho ukishindwa vyeti, ukishindwa katika ulimwengu wa roho vita vyako, hata kama una masters, hata kama una degree, unapinduliwa na maajenti. Ukishapinduliwa wanakutia nuksi, wanaona ufai, wanaambia hebu pumzika, tutakufikiria. Anapandishwa mtu ambaye hata hana taaluma. Wewe unabaki kuumia tu na unaendelea kuumia. Mungu anasema sasa mwanangu nitakusaidia. Nitapita wapi? Mimi nakujaga kwenye moyo. Nitapita wapi? Moyo umeshablokiwa, watu wamemiliki. Nataka nikwambie kuanzia sasa napoenda kufanya maombi, wewe ambao ungetakiwa uwe juu na sio chini, lakini umetengenezewa namna hii. Unajua kibinadamu wanakuja kusema vyeti fake. Katika ulimwengu wa roho maana yake watu wanabadilishwa. Hawajajua. Ngoja nikwambie kitu cha msingi hapo. Neno la kushikilia. Nikupe neno la kushikilia. Mathayo sura ya 4. Nataka nisome hilo. Ushike hilo neno. Litakusaidia sana. Litakusaidia sana. Watu wengi wameonewa na adui. Kwa nini? Mathayo sura ya 4. Soma mstari wa 4, wa 3, wa 4. Anzia wa pili. Soma. Mathayo 4, 3 mpaka 4. Mathayo 4. Pale Yesu alipojaribiwa.
Mjaribu akamjia akamwambia,
Mjaribu akamjia Yesu akamwambia.
ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, amuru kwamba mawe haya yawe mikate.
Sawa, endelea.
Naye akajibu akasema,
Yesu akajibu akasema,
imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu,
mtu hataishi kwa chakula tu.
ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu.
Amen. Endelea. Sikiliza point inayofuata.
Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mji mtakatifu.
Hapo hapo inatosha. Kisha Mungu akamchukua. Unasoma Biblia yako vizuri? Kisha Mungu amemchukua huyu ibilisi. Soma tena hapo. Nataka kila mtu aelewe na ambao hawabebagi Biblia. Wanangoja maombi hapa. Wewe sawa. Soma wasikie.
Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mji mtakatifu.
Kisha ibilisi akamchukua mpaka mlima mtakatifu. Sio Mungu anamchukua. Ibilisi akafanyaje? Anamchukua Yesu mwana wa Mungu. Mungu anambeba, anamchukua mpaka mahali. Nataka nikwambie hivi, leo unashangaaje? Shetani amewachukua watu. Leo badala ukae kwenye mafanikio haya, amekugeuzia, amekuchukua akakuweka hapa. Leo nashangaaje? Ndoa ambayo ilikuwa inatakiwa ikae na huyu, shetani akawachanganya, akamchukua akampa huyu. Leo najuaje? Mume huyu ambaye alitakiwa aoe mwanamke huyu, anamchukua anampelekea huyu. Alafu Mungu akiangalia kwenye ulimwengu wa roho anaona machafuko. Hata ukiita baraka zako siku na mchana. Akasema mimi nilishawachukua. Anachukua elimu yako anampa huyu. Ya kwako, ya kwake ambao ni mbovu, anakutwisha wewe. Hivi unanielewa kitu nasema? Si umeona wakati mwingi tumefungua watu hapa? Wamechukua nyota zao, wamechukua elimu yao, anampa mtoto wake. Ni agent huyo. Alafu ya mtoto wake amempakachia huyu. Alafu mapepo anasema sasa ukitutoa huyu mtu atafanikiwa na sisi tutaangamia. Umewahi kusikia hiyo? Imagine. Vyeti fake kwenye ulimwengu wa roho. Sasa wangapi wamechukuliwa biashara zao ambao ungekuwa na hardware ukabaki na duka la kuuza nani? Utajaza mwenyewe. Ndio hiyo imebaki hapo. Leo mwisho.
Shetani akamchukua Masia. Kama alimchukua Yesu, wanadamu wangapi leo wanachukuliwa? Anamchukua mtumishi, anampeleka mahali ambapo Mungu hakutaka aende. Anamwambia wewe kaa hapa, si mradi unamhubiri Yesu, kaa hapa. Hata uombe usiku na mchana, hutaona ishara za Mungu. Kwa nini? Hauko kwenye position ya Mungu. Yesu anamchukua mtu, anamwekea ugonjwa huu. Alafu anamwambia hivi ndio nimemwekea mpaka akatae. Wangapi wamefunguliwa fahamu zao? Kuna wafanyabiashara wengi sana hapa ambao hatua zao zingekuwa mbali sana, lakini kwa sababu hawajajua vita vya kiroho ama wamegonganishwa na wafanyabiashara wengine, wakawekeana mafundo. Yule ambaye ndio amemsababisha amuumize, yeye ndio anapeta, lakini wewe ambayo ndio ulikuwa unaenda mwanana ndio umeharibiwa. Asikiaye na afahamu. Kwa nini umetengenezwa hiyo ni silaha? Shetani anamwambia wewe unataka kunyanyuka kuliko huyo, mharibie huyu. Unamharibia na unajua kabisa fulani ameniharibia. Alafu na wewe unajisikia vibaya kibinadamu. Badala urudi kwa Mungu, unaanza kumchukia kibinadamu, unamkwepa, unamchukia. Yeye ndio anaendelea kupeta. Kwa sababu chuki ni njia ya kuja kuvuruga usalama wa moyo wako. Mungu atapita wapi? Ndio maana makanisa mengi ya kiroho yamekuwa maskini. Kwa sababu wao wanajua tu kuhubiri Yesu ni Bwana, wakishaokoka hawajui searching katika ulimwengu wa roho, Mungu anasema nini, ili silaha zisipate nafasi kwa watoto wake waendelee kumiliki. Ndio maana makanisa ya kiroho usiku na mchana wanazika. Kwa nini? Hawajajua saa ngapi madhabahu zao zimepandiwa mauti na zimenenwa saa ngapi, lengo ili waharibikiwe. Wakabaki wanatiana moyo tu na kuzungukana nyumba kwa nyumba. Na wakipata mtu mwenye kanafasi kidogo hawabanduki usiku na mchana. Hapo bandika bandua, bandika bandua, mpaka mshirika asema mimi nahama vaeni kakae kwenye dini, hawa wananisonga. Kwa nini? Hawamsikilizi baba yao anavyoongoza. Mambo haya ni mazito, hayahitaji mchezo. Ukiona roho ya mtu imeletwa kwenye madhabahu, unatakiwa kujitenga, kumlilia Mungu ili Mungu aiongoze ile roho, na itakapomuona Mungu amuinue Mungu. Usalama wa moyo wako. Naamini umeelewa. Ndio maana nilipomfundisha yule mtu, nilipomwombea, alipomalizika nguvu ya Mungu ikashuka, akadondoka pale. Alipoinuka akasema, Pastor Sumbe. Nikamwambia naam. Hivi nilikuwa dunia hii kweli? Nikamwambia kwa nini? Si umeniombea hapa sasa hivi eh? Nikamwambia eh. Hivi nilikuwa hapa dunia hii kweli? Nikamwambia kwa nini? Mbona najisikia kama nimetoka mahali? Kama nilikuwa kwenye shimo nimetoka mahali. Alafu nasikia wepesi. Alafu nikamuuliza swali, nikamwambia uko tayari samee? Akasema hata mtu aje anikanyage teke, sina shida tena. Kutoka hapo leo ameinuliwa juu sana. Watu wengine wanaambukiziwa tu chuki za dini. Unaambiwa dini hiyo haifai, dini yetu ndio nzuri, hiyo haifai. Umeenda kusali dini hiyo hivi, unaambukizwa alafu inakaa moyoni. Hutakaa muone Yesu. Na wengine walio ndani ya Yesu ambao wanaenda vizuri wananenoa mabaya. Kama madhabahu yaikae vizuri kutafuta usiku na mchana, wao wanaenda kula maharage na soda kwa sababu unapata sadaka, unapanuka, unapata na gari unaendesha, ndio maisha, life hiyo. Oh, hao wanaowaona utawaona tena. Maana hujajua vita vya kiroho. Shetani halali, shetani haendi shambani, shetani anahangaika na roho ya mtu. Wamehangaika usiku na mchana. Wengine wanakuja, wengine ni mapasta, wanasimama hapa, akishaona hivi ananena maneno mabaya. Kama una uhusiano mzuri na Mungu unaharibiwa. Kwa nini Sumbe? Na wao wameshaharibiwa bila kujua. Alafu nakaa anasema madhabahu hii ni sawa, hii madhabahu imenitoa. Hawaelewi maana yake.
Nataka tuabudu kidogo. Ninaomba ujiachie. Omba amani ya Mungu. Amani yangu nawapa, nitoavyo mimi, manake anatoa. Nitoavyo mimi si kama ulimwengu toavyo. Unaweza ukapewa amani bandia. Ndio maana watu wengine wamepewa amani bandia, wanapokutana wanaongea umbea. Ni mtakatifu kabisa, anaongea umbea huku anaona ni raha, ni ladha, ni tamu kama vile soda, ana tamu. Akitoka anakuja ujua, kumbe nimeongea umbea. Anaanza, baba najitakasa, najitakasa, najitakasa. Alafu nasema nitafikia hatima yangu. Naomba wana wa Mungu, hakuna mtu aliyekuja kwenye madhabahu kwa nia nzuri akabaki jinsi alivyo. Hata kama walikuharibu. Kuna mama mmoja ametoka hapa Senegal. Ni Msenegali huyo, ameolewa na mzungu. Alipokuja hapa alikuwa anatoa unabii kama vile Roho wa Mungu. Wakati namhudumia alinikamata mkono hapa akanitolea unabii. Wakati anatoa unabii, Roho Mtakatifu alipomaliza akaniambia huyo ni ibilisi kuzimu. Nikamwacha akaenda zake, nikamwomba Mungu, nikamwambia ndio nimejua ni ibilisi amemshika siku nyingi. Na ndio maana aliaffect maisha yake kama alivyoeleza. Aliaffect ndoa yake kama ulivyosikia. Nikamwambia Mungu sasa nitafanyaje? Na najua Jumapili tena atakuja. Mungu akaniambia yapasayo. Na wengine wakati nilikuwa namwambia hapa mlikuwepo. Wangapi walikuwepo? Maana nilimuita nikamwambia huyo sio Mungu, huyo ni ibilisi. Mbele ya hapa. Alipokubali mliona alivyofunguliwa. Ndoa iliharibika. Kila mtu leo mimi hajaniambiaga hiyo, lakini naona leo wiki mbili zilizopita au mwezi kama miezi miwili mitatu nilimtolea unabii juu ya afya yake. Leo naona anavyobadilika. Ndio maana Yesu aliambiwa na yule mkuu wa sinagogi, yule mkuu wa nani, wa jeshi, anaambiwa sema neno tu na mtumishi wangu atapona. Watu wanafikiri tu mtu anakuambia mtumishi sema, ni sema neno tu, sema neno tu. Wao wanafikiri ni kusema tu. Utasema ya shetani, utasema ya nafsi yako, na watu watabaki wamedumaa. Afadhali watu wakulaumu, lakini msubiri Mesia. Saa akishuka akikupa neema, ukimtamkia mtu, wewe hata ukiachana naye una hakika yule mtu yatatokea. Ndio maana yametokea sasa. Nimekufundisha haya yashike, na tutakapoomba hakika hakuna moyo utakaofungwa. Na kama hakuna moyo utakaofungwa, na kwambia hivi, matajiri mabilionea watakuwepo hapa, wasomi na watumishi walio juu watakuwepo hapa, na hakuna atakayezuia. Na utashangaa kama kuna makanisa ya kiroho ambayo yanakuaga maskini, watakuja kujifunzia hapa. Matajiri wanakuwepo kwenye kanisa hili, mabilionea watakuwaje? Wakuu wa serikali wanakuwepo hapa. Ndipo watakapopeleleza na kujua na Mungu kuhakikishia, ndipo watarudi watu wengi kutokuhubiri kwa akili zao, kulia mbele za Mungu na kutoka na kile Mungu anachowaambia peke yake. Ndipo mabadiliko yanapotokea. Na mimi nataka nikwambie uwe sampo kwenye hii kanisa katika jina la Yesu. Sema